Good morning, good morning, mpenzi mtazamaji wa Undugu TV. Ninaamini ya kwamba tulipoachana siku ya jana, Mungu ameweza kuwa pamoja nawe, na pia usiku wa leo ameweza kuwa pamoja nawe na akakulinda na akaweza kukuamsha ukiwa mzima wa afya. Nami hapa niko mzima, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaendelea na kubarikiwa tena na neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Simon Musyoka kutoka kanisa la ABC Masaku. Na kabla mtumishi wa Mungu aweze kuendelea na kukaribisha na ili tukaweze kubarikiwa na wimbo. Karibu.
Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji popote ulipo. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekujalia na uhai, amekupa kuona siku hii ya leo, mapambazuko ya baraka maishani mwako. Mungu akizidi na kukubariki na akizidi na kukuonekania na zaidi akizidi na kukupigania katika hali zote ambazo unazozipitia. Basi ninao wingi wa shukurani kuzidi kukukaribisha tu tena katika kipindi chako ukipendacho. Kama vile niliweza kukuahidi siku ya jana, utakuwa pamoja nami katikati ya wiki hii ili Bwana akaweza na kutubariki pamoja. Basi ningelipenda tukaweze kupata maombi ili tuweze na kuendelea. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakupa sifa, tunakutukuza kwa ajili ya mibaraka ambayo umetujalia. Umetupa uhai, umetupa nafasi, umetupa kibali cha kusikia kutoka kwako. Tunanyenyekea kwako tukitubu makosa yetu ili Bwana ukaweze na kutusamehe, kwa maana sisi kama wanadamu ni wakosaji, tunakukosea kwa njia moja ama ile nyingine. Bwana tusafi ili ukaweze na kupokea sala zetu. Kwa ajili ya neno lako tunapoenda kujifunza siku ya leo, tunakuomba ukanene nasi, Roho wako ambaye ni mwalimu akatufunze tukapate na kuelewa mausia yako. Mbariki mpenzi mtazamaji yule mahali alipo, na zaidi ukaweze kulibariki na hata neno lako. Na ni kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Mpenzi mtazamaji, kama vile niliweza kukuahidi siku ya jana, leo kuna jambo ningelipenda kulizungumza, na nitazungumza kuhusu kusonga na mbele ama kusonga mbele. Katika maisha kuna mambo ambayo hutokea, na usipokuwa mwangalifu basi mambo hayo yanaweza kukusimamisha mahali pamoja, yanaweza kukufanya usiweze kusonga hata hatua moja kusonga na mbele. Lakini jambo ambalo unapaswa kuelewa ni kwamba haijalishi ni yapi ambayo utaweza kukumbana nayo, ambayo yataweza kutokea maishani mwako, lakini kile cha maana ambacho unapaswa kukielewa ni kwamba lazima uweze kusonga na mbele. Lazima maisha yaweze kusonga na mbele. Kunalo tukio ambalo tutaweza kulitazama ambalo linatupa mwelekeo katika kutazama ili neno la kusonga na mbele. Na tutasoma kitabu hicho cha Kutoka, mlango ni huo wa 14. Nitasoma mstari wa 10 nifike huo wa 15. Kutoka mlango ni wa 14 kuanzia mstari wa 10 tufike huo wa 15. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli, wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana asifiwe mpenzi mtazamaji. Safari ya wana wa Israeli kutoka nchi ya utumwa, nchi ya Misri kuelekea nchi ya ahadi ya Kanaani, ilikuwa ni safari ambayo ilijawa na changamoto nyingi sana. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kifungu hicho cha 14, utaona ni wakati ambapo ni baada tu ya wana wa Israeli kuachiliwa ili waweze kutoka Misri na kuelekea Kanaani. Mfalme Farao aliweza kukaa chini na akaona ya kwamba ni kama ameweza kufanya makosa kuwaachilia wana wa Israeli watoke katika nchi hiyo waelekee nchi ambayo walidai ya kwamba walihitaji kwenda. Maana ni kama alifikiria zile kazi ambazo walikuwa wanazitenda wakizitekeleza walipokuwa huko kama watumwa, na katika mafikira yake akawa sasa haelewi hizo kazi zitakuwa zikitendwa na nani, na ndiyo maana aliamua kuwafuata. Basi Farao akakusanya jeshi lake ili waweze kufuata wana wa Israeli na kuwarudisha katika nchi ya Misri. Na kwa wakati huu wana wa Israeli walikuwa wamechukua hatua na kuendelea na mbele na safari yao. Lakini walipokuwa wakienda, walifika karibu na bahari. Na kabla wajipange ili waweze kuvuka hiyo bahari, kabla hawajajua wataweza kuvuka bahari namna gani, naye Farao na jeshi lake alikuwa tayari kashajiandaa na kashaanza safari akiwafuata. Basi wana wa Israeli walipotazama nyuma, wakaona Wamisri wakija, wakaona Farao na jeshi lake wakija, kama ilivyo kwa binadamu. Maana mbele yao kulikuwa na changamoto, na changamoto iliyokuwa mbele yao ilikuwa ni bahari. Maana kuna bahari na hakuna chombo cha kuvukia bahari hiyo, na hawajui watavuka bahari namna gani. Wanapotazama nyuma yao, wanaona adui ambaye ni Mmisri anawakaribia. Na kama ilivyo kawaida, kama binadamu anapojipata katika shida, anapojipata katika hali kama ile, basi wakaanza na kulalamika, wakaanza kumlalamikia Musa, wakaanza kunungunika, wakaanza kumlilia na hata kuzungumza maneno mabaya. Wakaanza kumwambia, wewe Musa, haya ni yale maneno ambayo tulikuambia. Sisi hatukutaka kutoka Misri, lakini wewe na kimbelembele chako ukaja ukatutoa. Ulikuwa unatutoa huko ili uje kutuangamiza katika jangwa. Basi Waisraeli wale wakanungunika sana, kiwango cha kumuuliza, je, inamaanisha huko Misri hakukuwa na makaburi ili tukifa tuzikwe pale? Unataka sote tuje kuangamia katika jangwa? Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo kwa binadamu wengi wanapojipata katika shida. Badala ya kufikiri ni njia gani ambayo watatumia ili waweze kujiokoa katika shida ile, wengi waanze kulalamika, wengi waanze kunungunika, wengine pia huenda kiwango cha kwanza na hata kumlaumu Mungu ama kulaumu wengine ama kulaumu jamaa zake ama kulaumu hii na hii. Hivyo ndivyo ilivyo kwa binadamu. Lakini kuna jambo ambalo liliweza kutokea pale. Musa alijaribu kuwanyamazisha na akawaambia kwamba, wapendwa, msiogope hata kidogo, maana maadui wale ambao mnawaona wakiwajilia nyinyi, punde si punde hawa maadui hamtawaona tena. Mungu atawapigania. Lakini nawaomba mkapate kusimama imara, maana kunaye Mungu anaye uwezo wa kupigana vita. Mungu akamwambia Musa, acha kuambia ambia wana wa Israeli waache kukaa hapo na kulia, waambie wasonge na mbele. Bwana asifiwe sana. Waambie wasonge.
Na ndio maana nimesema ya kwamba asubuhi ya leo ningelipenda kuzungumza kuhusu kusonga na mbele. Unahitaji kusonga na mbele, haijalishi uko katika hali gani. Maisha ni lazima yaendelee, haijalishi changamoto ambazo unakumbana nazo, ni lazima uweze kusonga na mbele. Mara kwa mara matatizo yanatokea katika maisha yetu, matatizo yanatokea katika familia zetu, matatizo yanatokea katika ndoa zetu, matatizo yanatokea katika biashara ambazo tunazitekeleza. Lakini asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, naomba kukuambia kwamba songa mbele. Songa na mbele katika biashara yako, songa mbele katika kazi yako, songa mbele katika maisha yako ya ndoa, songa mbele katika hali ambayo unaitazamia maishani mwako. Unahitaji kusonga na mbele kiimani, unahitaji kusonga na mbele katika maombi, maana maombi yatakupa kusonga na mbele. Mpenzi mtazamaji, kwa nini niseme hili? Kwa nini niseme ya kwamba tunahitaji kusonga na mbele? Kwa nini niseme ya kwamba unahitaji kusonga na mbele? Mpenzi mtazamaji, lazima tusonge na mbele. Tukio hili linatufunza ya kwamba maisha lazima yasonge na mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, vita sio vyetu. Musa akawaambia Waisraeli, hawa maadui mnaowaona siku ya leo, Mungu ataweza kuwapigania na mtaweza kunyamaza kimya, hamtawaona tena. In other words, alikuwa anawaambia vita sio vyenu, lakini vita vina mwenyewe ambaye ni Mungu. Na ndiposa jambo hilo linatutia moyo, linatupa nguvu siku ya leo, mpenzi mtazamaji, ya kwamba lazima tusonge na mbele. Haijalishi vita unavyopigwa ni vya kiwango kipi. Unapigwa vita katika familia, unapigwa vita katika ndoa yako, unapigwa vita pale mahali pa kazi ambapo unapofanyia kazi, unapigwa vita, unaendewa kinyume katika biashara yako, unaendewa kinyume maishani mwako. Hivyo ni vita, lakini vita sio vyako. Vita atakaye kupigania ni Mungu, na vita vyetu sio vita vya kimwili, bali ni vita vya kiroho. Mungu atakupigania na maadui zako wote, wale ambao wanahitaji ukapata na kuangamia, wale ambao wanasubiri waona ya kwamba umeisha, wale ambao wanasubiri waona ya kwamba umeisha, hakika wataweza kusimama na kupeana ushuhuda na kusema ya kwamba huyu huwa anaabudu Mungu aliye hai. Mpenzi mtazamaji, unahitaji na kusonga na mbele, maana vita si vyako. Jambo la pili, unahitaji na kusonga na mbele. Kwa sababu gani? Maana Mungu ana uwezo wa kufungua njia pasipo na njia. God can make a way where there is no way. Musa aliwaambia wana wa Israeli wanyamaze kimya na waone ukombozi wa Mungu. Na kwa kweli Mungu aliweza kuwapigania na aliweza kufungua njia katika bahari na wakapita. Na walipopita tu maadui zao wakaja wakiwafuata, na immediately baada ya wana wa Israeli kucross hiyo bahari, Mungu akamwambia Musa, nyorosha mkono wako, nyorosha fimbo yako kuelekea katika bahari, na bahari ikarudiana na Wamisri wote wakaweza na kuangamia. Hebu fikiria hili, hebu tazama hili, Mungu anatengeneza njia katikati ya bahari. Hebu tazama hili, Mungu anasimamisha maji. Wale ambao mshawahi kuona bahari, ati maji yanasimamishwa upande huu na yale mengine yanasimamishwa upande huu, na katikati panapatikana barabara. Hizo zote zinadhihirisha uwezo wa Mungu, zinadhihirisha nguvu za Mungu, zinadhihirisha wazi ya kwamba maisha yako, maisha yangu, maisha yetu yanahitaji na kusonga na mbele. Njia ambazo zimefungika katika jina la Yesu, Mungu yuko na uwezo wa kuzifungua. Haijalishi unahitaji ukafunguliwe njia za namna gani, haijalishi ni milango ipi ambayo ibilisi ameweza na kuifunga, katika jina la Yesu Kristo ninaitabiria kufunguliwa in the name of Jesus Christ. Mungu anaweza kutengeneza njia pasipo na njia, Na ndiyo maana nakutia moyo, na ndiyo maana nakuhimiza mpenzi mtazamaji ya kwamba unahitaji kusonga na mbele. Usife moyo, usirudi na nyuma. Usiwe mtu wa kukosa tumaini, usiwe mtu wa kuget discouraged so quickly, usiwe mtu wa kulose hope. So long as you are alive, you are not supposed to lose hope. Maisha lazima itasonga. Jambo la tatu, ni lazima ujiepushe na manunguniko. Ni lazima ujiepushe na manunguniko. Wana wa Israeli walikuwa ni watu wa kunungunika na kulalamika. Mungu aliwatendea mengi, lakini mara kwa mara walikuwa wanasahau. Na ni kupitia tu manunguniko yao hata waliweza kuangamia wote, wakakosa kuingia katika nchi ya ahadi, isipokuwa tu Joshua na Caleb na kizazi chao kiliweza kuzaliwa wakati walikuwa katika safari. Na hiyo inadhihirisha tosha ya kwamba kumbe kulalamika kwako, kumbe manunguniko yako yanaweza kusababisha milango iweze na kufungwa. Basi usiwe mtu wa kulalamika, hata maisha yakiwa namna gani. Usiwe mtu wa kupenda kunungunika, hata majaribu yawe ya namna gani. Usiwe mtu wa kupenda kunungunika. Kuna watu wanapenda kunungunika, kuna watu wanapenda kulalamika na kuona wanalalamika juu ya hali, wanalalamika kuhusu Mungu, wanalalamika kuhusu hawa, wanalalamika kuhusu kile. Kila kitu ni kulalamika na kulalamika na kulalamika, unakosa na kutosheka. Mpenzi mtazamaji, malalamiko yako yataendelea na kukufungia milango ya mibaraka. Kama unahitaji milango ikafunguliwe, basi usiwe mtu wa kupenda manunguniko. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo nazungumza kuhusu kusonga na mbele. Kusonga na mbele katika kazi yako, kusonga na mbele katika maisha yako, kusonga na mbele katika biashara yako, kusonga na mbele katika plan zako, kusonga na mbele katika maazimio yako, kusonga na mbele katika dream yako. Songa mbele kama vile Waisraeli waliambiwa na Mungu wasonge na mbele, basi nawe ni wakati wako wa kusonga na mbele. Na utakapokuwa ukifanya hivyo, ukumbuke ya kwamba vita sio vyako, kuna atakayekupigania. Utakapokuwa unasonga na mbele, ukumbuke ya kwamba Mungu yuko na uwezo wa kufungua njia pasipo na njia. Ukisonga na mbele, ukumbuke ya kwamba manunguniko yako na malalamiko yako yatazidi na kukufungia milango ya baraka. Bwana akubariki sana, na Bwana akuinue, na Bwana akutie nguvu unaposonga na mbele maishani, na Bwana akubariki. Na tuombe. Asante ewe Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako. Umenena nasi asubuhi ya leo. Umetupa tumaini, umetupa changamoto ya kwamba haijalishi ni yapi ambayo tutayapitia, lakini jambo la maana ni kusonga na mbele. Kama vile uliambia Musa azungumza na wana wa Israeli na kuambia kwamba wasonge na mbele, vivyo hivyo unazungumza nasi. Tunahitaji kusonga na mbele kiimani, tunahitaji kusonga na mbele kimaombi, tunahitaji kusonga na mbele kimaisha, tunahitaji kusonga na mbele katika biashara, tunahitaji kusonga na mbele katika kazi ambazo tunazitekeleza. Vita ni vingi tunavyopigwa na maadui, vita sio vyetu. Ndiposa namuombea mtazamaji yule, vita navyovipigwa unavijua, unavielewa na unaviona. Bwana ukampiganie katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anahitaji kufunguliwa milango, ukamfungulie milango katika jina la Yesu Kristo, maana unaweza kutengeneza njia pasipo na njia. Wale ambao wamekosa tumaini na kunung'unika, wale ambao wamekosa tumaini na kulalamika mbele zako, wape kuelewa ya kwamba maisha yanahitajika yakapata kusonga na mbele. Bwana, watembelee watu wako. Yule anahitaji uponyaji, na muombea kwako katika jina la Yesu Kristo, ili ukaweze na kumgusa. Anahitaji kuinuliwa katika biashara yake, muinue katika jina la Yesu Kristo. Anahitaji imani katika ndoa yake, mtembelee katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Bwana liwe na wingi wa manufaa mioyoni mwetu. Libariki neno lako, mbariki mpenzi mtazamaji yule, na utubariki sote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki sana, na Mungu akuinue, na Mungu akuonekanie. Kama ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, tutapatana tu papa siku ya kesho tukizungumza, ama Mungu akitujalia, siku ya kesho tutazungumza kuhusu kwa imani Milango itafunguka. Bwana akubariki. Amina.
Wow, mpenzi mtazamaji, kama vile mtumishi wa Mungu ameweza kuendelea na kutufundisha, ameweza kutuambia ya kwamba tuendelee na kusonga mbele, hata kama safari umeiona iko na changamoto ngapi, iko na changamoto hii na hii na ile, Mungu ako pamoja nawe na Mungu ataweza kuendelea na kukupigania. Unachotakiwa ni kwamba endelea kusonga mbele. Kuna mstari ambao umeweza kunifurahisha sana, mstari wa 14, ambapo wana wa Israeli waliweza kuambiwa ya kwamba tulieni, tulia. Yaani mpenzi mtazamaji, kile ambacho Mungu anasema kwako asubuhi ya leo ni kwamba tulia. Mungu ako katika kazi ya kukuokoa. Mungu atakuokoa kutokana na zile vita ambazo unapitia, zile changamoto ambazo unapitia. Sijui ni changamoto za aina gani, sijui ni vita gani ambazo unapitia na unaendelea na kupitia. Haijalishi umepitia kwa muda upi, haijalishi hata kama ni miaka mingapi, Mungu ako pamoja nawe na Mungu anakuambia ya kwamba tulia, maana yuko pamoja nawe. Mungu ataweza kukupigania. Mkabidhi hizo vita zote na ataweza kukupigania, maana anakuona. Yale machozi ambayo umeomba sana ukaweza kulia kwa miaka mingi, ukaweza kulia kwa siku nyingi, Mungu anaiona na Mungu atakupanguza hayo machozi. Tulia tu, acha kulalamika. Badala ya kulalamika, Mungu anasema ya kwamba ukaweze kutulia, maana ako katika kiti cha enzi na ataweza kukushughulikia vilivyo tena, ataweza kukushughulikia. Endelea na kuamini huyo Mungu, endelea na kupigana vita zako kupitia kwa maombi. Enda kwa maombi na Mungu anakusikiliza na Mungu ataweza kukupigania. Na kama vile aliweza kuongea na mtumishi wake Musa, naye Musa akaweza kuambia wana wa Israeli, yaani au mnaowaona, au maadui mnaowaona, au wanaowakimbiza, hamtaweza kuwaona tena, maana Mungu ataweza kuwapigania. Hilo ambalo unaliona ni changamoto, ni kama ni ngumu sana, hilo ambalo unapitia asubuhi ya leo unaona ya kwamba hapana, ni kama nimefika mwisho. Mpenzi mtazamaji, usiweze kuona ni kama umefika mwisho. Kuna Mungu ambaye anakupigania na utaweza kuona ushindi wake. Barikiwa na uwe na siku njema. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tutaweza kupatana hiyo kesho tena asubuhi na mtumishi wa Mungu Pastor Simon Musyoka akiendelea tena na kutufunza na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu. Na kama unaweza kuwa umepitwa kwa siku ya leo, nataka ukumbuke ya kwamba mpenzi mtazamaji, hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV huwa tunafanya marudio saa 4 usiku. Kama umepitwa na jambo fulani, kama hujasikiza yote, saa 4 usiku utaweza kutupata tena. Barikiwa na uwe na siku njema. Ninakuacha na huu wimbo ukaweze kukubariki. Asante.